Mama Bocco, mapema sana mama.
Oh.
KMC Complex.
Ndo maana yake.
Una wasiwasi?
Sina shida.
Imani yako ikoje kwenye mchezo wa leo wa mashabiki Kariakoo Derby, mashabiki hiyo Simba na Yanga?
Imani yangu yani leo ni dabi, dabi ya mashabiki, mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba. Leo tunataka tuonyeshe vile vipaji vyetu. Japokuwa wao wanatuambia oh, nyinyi sijui nini, kila mechi tunafungwa kwa hizo mechi kubwa, lakini no sweat. Ila leo tunataka tuonyeshane, Lakini no sweat.
Lakini no nini Mama Bocco?
Ila leo tunataka tuonyeshane mashabiki kwa mashabiki, ni nani mwenye kipaji ambaye anaweza akaucheza mchezo leo na akafunga.
Mama Bocco, Kinga anakufundisha nani wewe?
Eh?
Unaona Kiingereza hapo, nani anakufundisha?
Kidogo kidogo nang'atua babu. Ung'enge. Ung'enge kidogo si unaona kama hivi one day yes no nini nini. Na mimi kidogo naweza babu.
Uko vizuri.
Yeah.
One day yes.
Yeah.
Una wasiwasi.
Sina shida.
Sasa unacheza leo?
Leo mimi nataka nicheze namba ya mwanangu Joshua Mutale. Yeah.
Joshua Mutale anacheza namba ngapi?
6. 7.
Namba 7. Joshua Mutale.
Yeah.
Ndio namba yako wewe Mama Bocco.
Ndio nataka nicheze mimi leo.
Sasa wachezaji hawapo sasa hivi, si wapo kambini?
Si hii ya kwetu ya nani huu ya mashabiki na mashabiki.
Si ndio mashabiki, si ndio wachezaji hawajafika bado au wewe watakuita tu kivyovyote?
Lazima mimi niitwe mama tena nije nionyeshe maajabu. Yeah.
Ukaonyeshe kipaji chako.
Nionyeshe kwamba Simba na sisi mashabiki tunaweza. Tunaweza tukacheza leo mashabiki mara ukasikia oh, Mama Bocco kachaguliwa jamani atakuwa golikipa. Wa ukweli ukweli ndio mambo yenyewe.
Kwa golikipa unaweza?
Kudaka We, kushoto kulia.
Kudaka kwa vizuri.
Mpira na utaimu. Ukija hivi najua huyu analeta hivi kumbe muongo analeta hivi na daka huko. Akija huko akisema analeta huku na utaimu na daka huko. Na wewe sababu naangalia. Naangalia golikipa wenyewe anavodaka.
Huwa golikipa gani huwa unamwangalia sana?
Golikipa namwangalia sana sababu mwanzo alikuwa ndo Kamara. Kamara nishaangalia sana Musa. Nishamwangalia sana udakaji wake na anavodaka, maana yeye akitishiwa huku akitishiwa huku anadaka huku. Na sasa hivi namwangalia huyu Yakuba mwanangu jinsi anavodaka. Kwa hiyo mimi nikikaa kwenye mpira naangalia sana udakaji. Yeah.
Na ili uwe kipa mzuri unatakiwa kuwa na sifa zipi?
Uwe unajua kwanza kwa mimi ninavyokuambia naangalia, natakiwa uwe kipa ambaye unayeelewa kwamba huyu ambaye anayetaka kufunga yuko vipi au anakuja, kwa sababu unajua ufungaji ni kwamba labda anaweza kaja mtu na mpira, unatakiwa utime uangalie huyu anataka kurusha sehemu gani sehemu gani, ile ni kuangalia katika kichwa chako na macho yako kutizama vizuri. Naweza hata mimi kadaka kia Mungu tena, sababu mimi naangaliaga sana mpira unavyoenda. Unaweza ukakuta mpira umeenda huku, kumbe mtu akapiga za huku. Kwa hiyo natakiwa sifa kama hizo uwe nazo za kuangalia anavyokuja yule mfungaji. Yeah.
Mashabiki wa Yanga wanatamba sana, wanasema yale yale kama kwenye ligi basi na huku ndo yale yale anakwenda kujitokeza.
Kwenye ile bonanza. Yaani wanaona kwenye ile bonanza watatufunga.
Namna wanawanywa kama mbili hivi wanavyosema.
Kweli? Sio kweli. Watatufunga kule kwenye timu kubwa lakini sio huku. Huku watoto wanaangalia, ndo kama ninavyokuambia kwamba wanaangalia ufungaji huu unaenda vipi, unaenda vipi. Kwa hiyo mtu, yani ninavyokuongelesha mimi, ninavyokuambia mimi nisikilize, huyu anayewekwa golikipa pale ni anaangalia na kashaangalia sana na ana umaarufu wa kutizama tizama mechi zinaendaje, zinafungwaje, wachezaji wanaendaje. Kwani mimi nakwambia hata katika mashabiki wa Simba unaweza kumtoa hata shabiki akadaka mpira ule.
Sasa Mama Bocco, ukiwaangalia pale kwa upande wa mashabiki wa Simba, wale wanaume wale wanaopiga mwingi pale, unaona nani leo anakwenda kupeleka msiba kwa mashabiki wa Yanga
katika wachezaji? Kwa sababu mimi hapa bado sijawakalili na siku za press hizi mbili zote sijakuwepo na sijaangalia kikosi kilivyopangwa. Uongo Sikuwepo, nilikuwa na mambo mengine mazito.
Mbona ukuwepo Mama Bocco? Sasa ulikuwa wapi?
Mtaani kwetu kulikuwa na msiba, huwezi kuacha msiba ukaenda kule.
Kweli, poleni sana.
Ndio maana nikashindwa kukalili, lakini ningewaona ningejua ni nani ataenda kupeleka moto.
Sawa, lakini kwa namna ambavyo unawafahamu wachezaji, si wapo ambao wanajulikana kwamba fulani anajua kucheza, sio kuongea tu mdomoni.
Mimi ndo maana nikakwambiaje sikuwepo na sikuangalia.
Vipi semaji akipata nafasi?
Hey, huyo tena na naamini leo semaji atacheza.
Namba ngapi acheze semaji?
Semaji,
Muonaona.
Sio acheze na mangapi Mungu wangu.
Nataka awe yule, yani mshambuliaji.
Semaji awe mshambuliaji. Semaji akiwa mshambuliaji mtafunga kweli?
Tusifunge kwa nini? Yes, atakuwa anachukua pasi huku analeta huku, si anashambulia kote kote, anarudisha, anapeleka kila kitu, lazima tutapata magoli.
Na wenzenu jana mazoezini tu wamepewa milioni 5. Yaani wameonyesha kiwango kizuri mazoezini, si hao mashabiki wa Yanga.
Nani?
Wakati wanacheza mazoezini kuna tajiri mmoja pale akaja akaona akasema, akawaangalia. Akasema kwamba mashabiki wa Yanga wana ubonda.
Ah, ndio maana Ally Kamwe alisema kwamba milioni 5 yenu anayo nani Ahmed. Kwa hiyo kaongea kwa nyodo vile.
Kumbe ni nyodo ile alofanya eh?
Maana akasema oh, milioni 5 yenu baada ya wao kupewa hiyo hela. Ndio akasema oh, milioni 5 yenu anayo semaji lenu.
Kwa sababu hao wanasema kwamba tajiri si ndio rais wa Dar City. Kwa hiyo alivyoangalia akasema kwamba eti kuna timu inawavunja kuni lakini Yanga imekamilika, eti anavyosema Ally Kamwe.
Kwa hiyo yeye Ali katuteksi sisi.
Kafanyaje?
Katuteksi kwamba kusema kwamba oh, nyie milioni 5 yenu anayo Ahmed.
Kwa taxi ndo nini?
Katuteksi kwamba kama kutuambia maneno hayo tuelewe.
Kwa muamini kama milioni 5 anayo semaji Ahmed Ally?
Ana.
Hajapewa eh?
Wao si ndio wanacheza vizuri kadai. Yaani wewe acha ngoja nikwambie, wao wapewe milioni 5, wapewe 10. Leo tunataka tuangalie mashabiki wa Yanga ni nani na mashabiki wa Simba ni nani na nani ataondoka na msiba. Na sisi tunataka tujitahidi leo. Yaani hao wanachukulia ile kwamba wakitufunga zile mechi za ukweli ukweli wanavyotufunga. Na nasikia sana hata kwenye redio leo nimesikia pia wanachukua na hii watatufunga. Yaani watahesabu kama ile mechi kubwa ya Simba na Yanga ndio wanachochukulia leo Yanga. Lakini sisi leo tunasemaje? Hatukubali uteja hata kwa mashabiki.
Kwa hiyo hamkubali uteja hata?
Kwa mashabiki.
Mmejipanga vilivyo Mama Bocco.
Tafuta machozi na sisi japo kwenye bonanza hili na sisi tutajidai.
Utaondoka na stress leo?
Ah, siondoke na silesi.
Na wala hujaja na stress.
Yaani leo siondoke na silesi na sijeje na silesi. Najua leo kwamba wachezaji wangu wa Simba mashabiki wataweza, hasa kwanza Mzalamu. Mzalamu ukimweka pale hatari, anavaa jezi yake lile tumbo linakuwa hivi, akichachamaa yule umkamati. Sijui atacheza namba gani, lakini namuonaga yule. Sinajuaga tulienda Manyara nilimuona. Manyara nilimuona yule. Na kipa alikuwa Dangote. Niliona mambo yao mazito tukawafunga Manyara kule Fountain Gate.
Content gani?
Fountain Gate tuliwafunga kule Manyara. Kipa alikuwa Dangote, Mzalamu akafunga.
Wewe unaamini kwamba leo atafanya makubwa hapa?
Leo tutafanya, sio siri, tutafanya. Na tunaomba tufanye tu.
Maboko, si umeambiwa kuna kupimwa hapa magonjwa ya moyo, wewe umeenda kupima?
Hasa mama, niende nikapime pale. Moyo wangu kila siku unakula kestoligi. Leo hii nikienda kupima pale nikiambia haya, moyo una kitundu au moyo umejaa maji. Mama, si nitakufa mapema mie. Nitakufa mapema, nitaenda kupima sawa pale. Haya dokta nishapima, ananiambia Mama Bocco, moyo wako bwana mafuta mengi au moyo wako una kitundu, nitakufa mama, utanikosa kabla ya muda wangu. Mawazo na silesi mimi sitaki, sipimi.
Wewe unaogopa?
Naogopa kweli kweli, sio siri. Sikai kuambiwa moyo umetoboka, mara moyo umekaa mafuta ya mengi. Naonaga kwenye nyama moyo unakuwa na mafuta mengi, au utakuja kukuta wewe moyo wako na mafuta mengi. Sio wanywa kestoligi unaambiwa moyo umekauka. Haya utaambiwa haya.
Unapewa matibabu sasa.
Hawatoi matibabu, unaelekezwa ukajitafute ndio ufanye matibabu.
Lakini ndio utakuwa ushajijua afya yako.
Sasa najua bado niko mzima tena. Si nishakufa hapo. Mawazo hela sina, sijafa. Ah, kaa sipimi jeni kwa kweli.
Lakini unawaambia nini watu ambao wanatakiwa kupima kujua afya zao?
Aona wapime tu waangalie matatizo yao. Lakini mie wewe siwezi.
Maboko, sawa, mimi sitarajii leo kama utapepewa. Yaani ninachoamini kwamba utatoka vizuri leo.
Kupepewaje? Kupepewaje? Nipepewe kivipi?
Si mechi ikiisha?
Napepewa nimefanyaje sasa? Nimekufa, nimeanguka, nimezimia.
Sasa ukazimia, ukaanguka, ukaishiwa nguvu.
Kwa mechi hizi za nani hii si bonanza nikaanguke mimi.
So unaanza uanguki.
Ai. Hii ni mechi za kujifurahisha hizi. Sio mechi zile za wenyewe zenyewe. Mi ligi, klabu bingwa ndio zikinikera, nikikosa matokeo moyo wangu huwaga unauma. Na naambia wanasimba moyo wangu unauma sana. Mpaka sasa hivi mimi nipo kwenye stress kutokana tangu tuanze klabu bingwa hatuna hata pointi moja. Ligi Juzi nimefungwa na Azam, roho yangu inaniuma sana. Yaani naambia wana Simba, na muda wote mimi naweza nikafa. Wakiendelea hivi hivi watakuja kunizika.
Sema hivyo Mama Bocco.
Haki ya Mungu na Mtume na kuapia. Wakiendelea hivi hivi jinsi mpira ulivyoniingia na Simba alivyoniingia, watakuja kunizika siku si zangu.
Mambo atakwenda kuwa vizuri tu Mama Bocco.
Ndio ninachoomba, na mimi naombaga hivyo hivyo kwa sababu mimi naumia sana. Naumia sana kila nikifungwa, sina pointi yoyote, sina chochote. Kila siku mimi kazi yangu ni mauzi na maneno ya watu pia ya upande wa pili, yote yakinichanganyia huwa mimi naumia sana.